Assalamu alaikum mtazamaji wa Bona TV kokote ambako unaponitazama. Leo niko na Sheikh Sharif Majini na leo tutazungumza kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao ni mastaa wakubwa wakiichezea hii dini ya Kiislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Je, hizi swaumu ambazo wanazofunga zinaswi? Kwa sababu tunaona baadhi ya wasanii wamekuwa na matukio mengi sana ambayo wanaoyafanya kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Sharif Majini atachanganua na atatupa mwongozo mzuri nini kifanyike na ili saumu zao ziweze kusui wafanye vitu gani. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Heri.
Heri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye baraka, mwezi wenye neema na mwezi wenye utukufu ambayo ndani yake Qur'ani imeteremka. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alqur'ani, mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'ani tukufu. Na tupo katika kumi la mwisho la Itqu minan nari, kumi la kuachwa huru na moto wa Jahanamu. Ni kumi muhimu sana ambalo kumi hili ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Lailatul Qadri imekuwa ni bora kuliko miezi na miezi. Usiku ule wa chewa, usiku wa Lailatul Qadri ni usiku muhimu sana ambao wanadamu tunaanza kuutafuta. Lakini hii ni Ramadhani ambayo kila Muislamu amekuwa akijua umuhimu wa Ramadhani, na ni Ramadhani ambayo kama mwaka huu umeuona, hujui mwaka ujao kwamba utauona au hautauona. Kwa hivyo unapopata bahati katika kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kitumie vizuri, mambo yako yote yale ya makando kando yaweke pembeni, mtangulize Mungu kufanya ibada, khamsa salawati, swala tano, lakini pia ujitahidi kupata na ile sunna ya usiku ambayo watu wanaswali baada ya salati al-isha, unaswali tarawehi, alafu kuna zile sunna za usiku za kuamka kwenye kuswali. Naam.
Sheikh bwana, umezungumza vitu vingi kwamba ni mwezi ambao wenye neema nyingi sana, mwezi ambao hata Qur'an tukufu kitabu chetu sisi Waislamu kiliteremshwa mwezi huu. Tunataka tufahamu kuna matukio ambayo baadhi ya wasanii wamekuwa wakiyafanya. Tumemwona kama Harmonize ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani amekuwa akiendelea kulilia penzi lake lirudi tena. Ukiachana na Harmonize kuna wengine pia wametoa nyimbo miezi hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii kwa upande wao imekaaje?
Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa mafundisho ya Kiislamu tunaambiwa kwamba katika hadithi mbalimbali, hadithi al-Qudusi na mafundisho mbalimbali, mwezi huu ni mwezi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu sio wa kwangu mimi Sharif Majini, na wala mwezi huu sio wa kiongozi yoyote wa dini, ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema as-sawmu li wa ana ajizu bihi, saumu ni ya kwangu mimi na mimi ndiye mlipaji. Kwa hivyo anayejua kwamba huyu amefunga ama hajafunga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo thawabu za kufunga wewe zitabaki kulipwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa Harmonize amefunga ama hajafunga, Mwenyezi Mungu ndiye anajua kwamba huyu amefunga ama hajafunga. Lakini tukiacha kwamba thawabu mtoaji ni Allah, kwa sababu hata mimi mwenyewe nafunga, lakini sijui kwamba thawabu zile za kufunga ninazipata au sizipati, hilo tunamkabidhi Allah. Na ndio maana nini maana ya saumu? Saumu ni kujizuia na matamanio ambayo wewe unaweza ukayafanya. Mfano chakula unakiona, unaweza ukala, lakini unajizuia kula. Mfano tendo la jimai, unaweza ukafanya jimai na mke wako, lakini unajizuia kwa sababu umeambiwa kutiba, kwamba umelazimishwa, kama kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa kufunga. Kwa hivyo swaumu ni lazima, sio hiari. Ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu, na swaumu sio sunna. Ndio maana unaambiwa hata kama ukiwa mgonjwa unaweza ukafungulia, alafu baadaye ukaja ukalipa. Uwe mgonjwa unaweza ukaja ukalipa, umeshanielewa vizuri eh? Uwe katika safari unaweza ukafungulia ukaja ukalipa. Maana yake ina umuhimu. Ingekuwa ni sunna kwamba mgonjwa anaambiwa kwamba asingefunga asilipe, lakini anakuja analipa. Hii ni kuonyesha kwamba swaumu ni faradhi. Kufunga ni lazima, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, la'allakum tattakun. Kwa hivyo lengo kubwa la swaumu ili tuwe wacha Mungu.
Unaelewa vizuri. Lengo kubwa la swaumu ili tuwe wacha Mungu, na ucha Mungu ni kukaribia zaidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu maisha ya dunia tunapita. Mfano, nabii mmoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliishi zaidi ya miaka 950. Aliishi miaka 950. Akaulizwa kwamba wewe unayaonaje maisha ya dunia? Akasema maisha ya dunia mfano wake ni kama mtu aliyejenga nyumba yenye milango miwili. Yaani maana yake ukiingia katika ile nyumba ukatokezea mlango wa pili. Ile nyumba ina mlango wa kwanza na mlango wa pili. Kwa hivyo maisha ni kama nyumba yenye milango miwili, kwamba unaingia na kutoka. Kwamba nyumba ile ukiingia unatoka mlango wa pili. Ndio maisha ya dunia jinsi yalivyo. Lakini katika maisha ya dunia jinsi yalivyo, kheri zako na thawabu zako Mwenyezi Mungu ndiye anayeziandika. Ndio maana kuna mizani miwili, kuna mzani wa dhambi, kuna mzani wa thawabu. Sasa leo ikiwa wewe ni msanii, badala umlilie Mwenyezi Mungu kwa makosa madogo na makubwa ya dhahiri na siri ambayo wewe moyoni mwenyewe unayafanya, umlilie Mwenyezi Mungu kuomba tauba, taubatan nasuha, tubu ila Allahi taubatan, kwamba tutubie kwa Mwenyezi Mungu toba ya ukweli, kwamba utumie muda ule kumuomba Mwenyezi Mungu akuswamehi katika madhambi yako makubwa na madogo. Maana yake wewe muda ule unatumia katika kubembeleza penzi, au muda ule unatumia katika kuonyesha mapombe makali ambao hata hao wenyewe wenye pombe wenye baa mwezi huu wanauheshimu, ambao hata hao wenyewe sio Waislamu wa Kristo mwezi huu wanauheshimu. Mimi nafutulisha kwangu watu wengi sana, na wanakuja Waislamu, wanakuja Wakristo, wanauheshimu huu mwezi. Anakwambia kabisa huu mwezi mimi naupenda kwa sababu ni mwezi ambao umeleta faraja, umeleta amani katika jamii na kwa watu. Sasa unapotumia wewe saumu yako kujikurubisha na maovu, kujikurubisha na mambo mabaya, atakayekulipa ni Allah ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo saumu ya msanii yoyote anayefanya maovu, mlipaji ni Allah, na Allah ndiye anayejua kwamba huyu amelipa, kwamba huyu amefunga ama hajafunga. Kama nilivyosema, unajizuia kula chakula unakiona, unajizuia kufanya jimai, jimai una uwezo wa kufanya mke wako ukamwambia tufanye, unajizuia kuongopa wakati huo ulikuwa ndio bingwa wa kuongopa, unajizuia kusengenya wakati huo ulikuwa bingwa wa kusengenya. Kwa hivyo swaumu maana yake la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini pia Mtume akatuambia sumu taswihu, fungeni mpate afya. Utaipataje wewe afya? Maana yake unapofunga kuna afya ndani yake inapatikana. Ndio maana tunaambiwa tende na virutubisho vya madini muhimu sana. Maji ambayo wewe mwanadamu unayokunywa pamoja na tende baada ya kufutari, adhana inapolia pale ya kwanza, unafutari tende ama unafutari kama una uwezo unafutari tende ama maziwa ama maji. Na tunashauriwa na wataalamu kwamba tufuturu tuanze na vitu vya baridi viingie kidogo katika mwili wako, alafu unakula kile cha moto. Maana yake kuna faida kubwa. Sumu taswihu, fungeni mpate afya. Tunapata afya namna gani? Tunapata afya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu amekuachia zaidi ya miezi 11, amekupa mwezi mmoja tu, anakuambia huu mwezi ni wa kwangu mimi, ingia katika ibada. Lakini tunaona baadhi ya wasanii mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanarusha mapombe katika ma Instagram yao. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanakumbatiana na wanawake katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wanafanya vitu ambavyo havipo, lakini wanasahau kwamba maisha ya dunia ni kama nyumba yenye milango miwili, kwamba ukiingia unaenda kutoka. Na maisha ya dunia, fa inna dunya mataul ghurur, hakika maisha ya dunia ni madogo mno na ni mafupi mno. Mwanadamu unatakiwa ujiulize, sasa hivi una miaka 30, una miaka 40. Je, una uwezo wa kufika tena miaka 40 mingine? Je, una uwezo wa kufika tena miaka 30 mingine? Sasa ukipata jibu, maana yake utakuwa ni mwenye kurejea. Kwa hivyo mimi nawaomba wasanii na watu mbalimbali na sisi pamoja na mimi naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi za hao ambao wanaocheza na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jamani, msicheze na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbukeni mlikotoka ni wapi kabla ya maisha ya usanii, kabla maisha ya kutoka. Mbona ulikuwa unahangaika sana kumuomba Mungu, unafanya ibada sana, lakini baada ya wewe kutoka unamsahau Mungu wako. Baada ya wewe kupata maisha unamsahau Mungu wako. Kumbuka kwamba Mungu amekupa miezi zaidi ya 11, kula, tafuna, ishi unavyotaka, fanya jimai mchana, lakini huu mwezi mmoja, hebu jitahidi kujikurubisha mbali, kujiweka mbali na matamanio ya wanawake, kujiweka mbali na matamanio ya hanasa, kujiweka mbali na matamanio ya kuposti picha mbaya. Ndio maana tunawaona Mara wengine wanapata matatizo, mara mwingine unamsikia mara kimetokea kitu fulani, mara mwingine unasikia kwamba misukosuko hii imeingia, na Mwenyezi Mungu huwa achezewi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nitakujaribuni kwa hofu na njaa na maradhi na misukosuko, hata rasula walladhina amanu yakuluna mata nasrullah, hata mitume na wale ambao walioamini wakasema nusura Mwenyezi Mungu itakuja lini? Hakika nusura Mwenyezi Mungu iko karibu. Leo ni wangapi ambao wako ICU? Mtu yuko ICU Muhimbili zaidi ya miaka miwili, zaidi ya mwaka mmoja, zaidi ya miezi 6. Wewe ambaye unapumua, una pumzi nzuri, unacheza na Mwenyezi Mungu. Badala ya kuhangaika kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu, unahangaikia maswala ya mapenzi, unahangaikia maswala ya uasherati. Unafundisha nini jamii? Au unawaelekeza nini watu? Na kuna baadhi ya vitu ambavyo ni tunasema ni personal vya kwako wewe, sio lazima uviweke katika jamii, kwa sababu kuna watoto ambao wanakuwa wanataka wajifunze kwako. Alafu baya zaidi watu wanatumia majina ya Kiislamu. Uislamu ni dini nyepesi sana. Ukiona Uislamu dini hii ngumu, we toka. Ukiona Uislamu dini ngumu, toka, waachie wenye Uislamu wao watekeleze amri, sheria na hukumu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, kwa sababu dini hii ni nyepesi. Ukiona ngumu, we toka, tuachie dini yetu. Nielewe vizuri, ukiona Uislamu mgumu, toka, tuachie dini yetu, ili sisi tukabiliane na yale ambayo Mungu ametupa: kufunga, kutoa zaka, kuhiji, swala tano, pamoja na nini, hajul baiti liman istataa ilaihi sabila, kwa mtu ambaye mwenye uwezo. Baada ya Ramadhani kuisha, watu wanajiandaa kwenda katika ibada ya hija. Na huu ndio mwezi ambao matajiri wanatoa sana, asikudanganye mtu, matajiri wanatoa sana zaka. Na huu ndio mwezi ambao wasanii, kile kipato chenu mlichokipata ndio mngekitumia kugawa kwa maskini, kwenda kugawa futari na mambo mengineyo. Kagaweni futari kwa maskini. Na mwaka jana niliona Diamond Platnumz aligawa futari kwa maskini pale kwao Tandale. Basi na wewe Harmonize, tumia kipindi hiki, nenda kwenu kule kusini, kuna watu wana njaa kubwa, kuna watu wana matatizo. Hayo mabunda na mamilioni ya pesa unayoyaonyesha kwa ajili ya penzi, nenda kagawe sadaka, kawape watu wafuturu. Wale watu wakishukuru, la in shakartu la azidanakum, mkishukuru nami na kuzidishieni. Mtu akishukuru tu kwa kile ulichompa akisema alhamdulillahi, basi wewe Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa manabii misukosuko, maradhi. Nabii Ayubu alipewa maradhi. Alioza mwili mzima, alioza kiasi cha kwamba wadudu wakamtafuna, ikafikia stage wanataka kwenda katika ulimi na ubongo wake. Nabii Ayubu anamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba wadudu hawa wasile ulimi wala ubongo wangu, kwa sababu ulimi nitatumia kutamka jina lako na ubongo nitatumia kupata fahamu kwa kukutaja wewe. Ayubu akasema alhamdulillahi alladhi a'tani thumma akhadha minni. Tujifunze kwa manabii, tujifunze kwa mitume, tujifunze kwa maswahaba, na tujifunze kwa waja wema waliopita, na tujifunze kwa wacha Mungu, na tujifunze kwamba maisha ya dunia ni kama nyumba yenye milango miwili. Ukiingia mlango wa kwanza unaenda kutokea mlango wa pili. Kwa hivyo mimi nawaambia tu wasanii kwamba anayejua kwamba nani kafunga ni Mungu, kwa sababu swaumu ni ya kwake na yeye ndiye mlipaji, na wala mwanadamu huna hukumu ya kumhukumu mtu kwamba huyu hajafunga. Wewe una uhakika gani kama umefunga? Una uhakika gani kama swaumu yako hiyo imefika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo yule ambaye anafunga lakini bado anafanya maasi anatakiwa akumbushe, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala inakuepusha na mambo yote maovu na mabaya. Ukimwona mtu bado anaswali anazini, ujue bado swala haijamrekebisha. Ukimwona mtu bado anaswali anasema uongo, ujue bado hajarekebisha. Ujue ukimwona mtu anaswali bado anafanya vitu vibaya, ujue bado hajakawa sawa sawa. Kwa hivyo ushauri wangu kwa Diamond Platnumz, Harmonize, tumieni fursa na uhai ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Iko kidogo mlichokuwa nacho, nenda kawapeni watu wasiojiweza vijijini. Mimi mwaka juzi nilikuwa kwetu Handeni Tanga. Mwaka juzi nakumbuka ilikuwa kipindi cha kampeni. Ilifikia stage kuna baadhi ya vijiji tumeenda tukakuta watu wana hali ngumu sana. Yaani nimekuta watu wanafuturu uji pamoja na mafenesi. Mimi machozi yakanitoka. Machozi yaliponitoka nilikuwa katika msafara wangu wa kampeni na nilikuwa na magari zaidi ya 4. Nikawaambia watu wangu, gari moja lirudi Handeni mjini likabebe iftari lilete pale kijijini. Likaleta katika kile kijiji sikitaji. Nimewakuta watu wanafuturu kwa sababu muda wa kufuturu umefika na mimi nikahitajika nifuturu. Wakanishukuru wale, lakini hawakunishukuru mimi.
Unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa mimi uhai kunielekeza kufika pale. Mimi napenda mtu amshukuru Mwenyezi Mungu, usimshukuru mwanadamu, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ndiye anayekupa njia. Mshanielewa vizuri? Nikaenda kijiji kingine cha pili nikakuta watu wanafuturu mahindi pamoja na maji. Mahindi pamoja na maji. Alafu hayo mahindi pamoja na maji maana yake mtu hana unga wa kufuturia. Wale nao tukawawezesha. Ni vijiji ambavyo viko ndani mno Uziguani. Hivi ndio vipindi ambavyo nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewapa kipato, watu wenye majina amewapa kipato, watu wenye uwezo amewapa miundombinu, chukueni sadaka hizo pelekeni vijijini. Katika vijiji mlivyotoka, kila mtu ana kijiji chake, wote nyinyi mastaa, wanasiasa, nani, mna vijiji vyenu, nendeni mkafuturishe, mtapata thawabu. Mfano, kuna msanii mmoja anaitwa Dr. Kumbuka. Yeye amekuwa akifanya harambee ya kuchangisha madrasa, misikiti, watoto yatima anawasaidia. Yule Mungu anampa. Alafu pili, thawabu zinabaki pale pale na dhambi zinabaki pale pale. Allah ndo atakuja kutoa ile hukumu ya mzani wako, upi umezidi, kwamba dhambi imezidi au thawabu imezidi. Na usimdharau mtu anapotoa kitu, wewe sio mhukumu, kwani wewe ni Mungu? Anayehukumu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfikishie mtu bil hikmati wal mau'izati hasana, mpe mtu ujumbe kwa hekima na mawaidha aliyokuwa bora. Anafanya kazi nzuri sana Dr. Kumbuka, anaenda anachangisha misikitini, watu wamalizie misikiti, watu wamalizie madrasa, watu wasiokuwa na majuzuu wapate majuzuu, watu wasiokuwa na misahafu wapate misahafu. Na huyu anapokifanya hiki Mwenyezi Mungu anamnyanyua, anamweka katika fauka darajati. Mmeona juzi kaitwa bungeni na waziri mkuu, alikuwa mgeni wa waziri mkuu. Wewe unamuona mtu wa kawaida unamdharau, lakini waziri mkuu kamuita. Pengine Allah kamnyanyua kwa daraja lile kufika kwa kiongozi wa nchi, waziri mkuu kamfanya kuwa mgeni wake kwa sababu anasaidia huku maskini, mayatima, anasaidia misikiti kuisha, anasaidia madrasa kuisha. Tumia umaarufu wako uliokuwa nao ili kesho na kesho kutwa hata ukipita katika maisha ya dunia uwe na sababu ya kumwambia Mungu, Mungu nilikukosea, lakini kuna haya ya kheri ambayo niliyafanya walau kidogo yanaweza yakakutetea. Kati yetu sote sisi sote nyinyi Bona TV na nani, hakuna mwenye uhakika kwamba mwaka kesho atafika. Hakuna ambaye ameingia mkataba na Mungu kwamba kesho atafika. Wote hatuna mkataba huo. Kwa hiyo mimi nachowakumbusha wasanii wote kwa ujumla, tumieni fursa hii kuwakumbuka wajane, kuwakumbuka maskini, kuwakumbuka mayatima. Nendeni kwenye vituo vya watoto yatima, kafuturusheni. Mfano dada yangu Mboni Muhita, Mboni Masimba, anatumiaga kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mboni Masimba kuwafuturisha wasiojiweza na maskini, walau wakafurahi kwamba na wao wakajiona wapo katika dunia, thawabu wanapata yule. Na wala mtu asilalamike eti oh, huyu anajionyesha kwenye TV. Jionyeshe kwenye TV ili mwingine akuige, kwa sababu tukimbilie kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika kuipata pepo washindane wenye kushindana. Waarabu wanasema mani jitahada wajada, mwenye kujitahidi atapata. Hakuna jambo lolote utakalolipata bila ya jitihada. Ukimwona mwenzio kafanya kheri, we ifanye kheri zaidi ya ile. Ukimwona mwenzio kafanya jambo, we fanya jambo zaidi ya lile. Umeelewa vizuri? Sasa haya mambo kwa kweli tubadilike, haswa wasanii, badilikeni. Badilikeni, baadhi yenu mnafanya mambo mazuri sana na Mwenyezi Mungu atawalipa. Kazi yako wewe ni mziki. Atakaye kuhukumu ni Allah, ndo anajua, mimi siwezi kukwambia. Allah ndo anayehukumu. Lakini endeleza kuyatenda mambo ya kheri katika kumi la mwisho lililobaki, ili uvune mafanikio zaidi na uvune baraka zaidi na uvune kheri zaidi. Kwa hivyo huo ndio ushauri wangu kwa ndugu zangu Diamond Platnumz, Harmonize, ndio umeniuliza hao kwamba fanyeni tauba ya kweli, wasaidieni wasiojiweza. Anasa za dunia ni za kupita, acheni huu mwezi upite, kisha mtaendelea na mambo yenu, ili nyinyi, kwa sababu ni kioo, hawa wengine wanaiga nini? Miaka ya nyuma mbona mlikuwa mkienda vizuri? Miaka ya nyuma mlikuwa mkienda vizuri sana sana. Mkienda vizuri sana, mkitoa sadaka mpaka watu wanazidi kuombeeni dua. Hayo mamilioni ya hela mnaoyachezea kwenye mitandao ya kijamii, wenzenu wanayatafuta hayo. Mtu unamkuta hana hata ugali, hata uji ule wa kunywa hana katika futari. Tujitahidi sana kufanya mambo ya kheri ili Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Kwa hivyo swaumu ni ya Mwenyezi Mungu na mlipaji atabaki kuwa Mungu. Hakuna mwanadamu atakayemlipa mwenzie katika swaumu, na wala mwanadamu asikuhukumu. Kwa hivyo hapa hatujaja kumhukumu Diamond wala Alikiba wala Harmonize.
Hapa tunakumbushana tu kwa sababu saumu ni ya Mungu na yeye ndiye mlipaji. Hiki kipengele kizito sana. Naam.
Saumu ni ya Mwenyezi Mungu. Sheikh, umezungumza vitu vingi sana na umeweza kuwapa ushauri hawa wasanii wetu na natumai kwamba atakuwa wamekuelewa vizuri. Umezungumza masuala ya kutoa swadaka kwa watu wasio na uwezo na ukasema kwamba jionyeshe, ila tukirudi katika vitabu vya dini vinasema kwamba unapotoa sadaka mkono wa kulia basi tambua mkono wa kushoto usiweze kuona. Sasa hapa hebu tuweke sawa, inakuwaje kwamba mtu anapoenda kufuturisha then anaita kamera zinakuwepo pale, hii imekaje?
Dunia inabadilika. Zamani enzi za manabii na mitume kamera kulikuwa hakuna. Enzi za manabii na mitume ndege kulikuwa hakuna. Enzi za manabii na mitume magari kulikuwa hakuna. Watu walikuwa wakitumia ngamia pamoja na farasi. Ujumbe ulikuwa unapelekwa kwa kuandikwa, alafu unapelekwa tena unaandikwa katika ngozi, alafu watu ule ujumbe anautuma unaenda kijiji kinachofuata. Lakini leo Bona TV umenioji hapa, na hii habari umenioji kubwa kuhusu Harmonize na Diamond, ita trend, inaweza ikaenda dunia nzima. Kwa sababu ya nini? Dunia imeshakuwa kijiji. Mimi ninapofanya jambo la kheri, mfano katika kazi yangu ya tiba, sio kama mambo ya kizamani yetu kikaa, oh, kuna mzee mmoja mtaalamu, nenda ndani huko Tunduru si wapi. Ni lazima nijitangaze, nijieleze kwamba nafanya nini na nini, na watu ndio wanitafute, wanifate, waje wanihukumu kama ninayoyafanya ni ya kweli ama uongo. Tunaambiwa sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa katika hadithi mbalimbali na mafundisho sahihi ambayo tumekuwa tukifundishwa Waislamu, idha mata bun adama inqata amaluhu illa min thalatha, sadaqatin jariya au ilmu yuntafau bih au waladin saliha. Anapokufa mwanadamu mambo matatu yanabaki: elimu yenye manufaa au mtoto mwema, au ilmu yuntafau bih, au elimu yenye manufaa, au waladin saliha, au sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ni pamoja, umejenga madrasa, umejenga msikiti, umetoa nyumba yako wakfu, kwamba hii nyumba ni wakfu itumike katika mambo ya kheri, au nyumba hii itumike wakfu, au eneo hili litumike wakfu kwa ajili ya kuzikia watu. Ile ni sadaka, kwa sababu pale watazikwa pia na wacha Mungu, watazikwa na watu wazuri. Umetoa nyumba yako. Au waladin salih, au mtoto mwema, kwamba kila utakapokaa na kuombea dua, rabbi ghufirli warhamni wali walidayya, kwamba anakuombea dua. Au sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea, unaweza ukajenga msikiti, lakini watu wakajua kwamba msikiti huu umejengwa na fulani. Mfano sisi leo tumejengewa msikiti mkubwa sana, na msikiti huu umejengwa na mfalme wa Moroko, na kila mtu anajua kwamba msikiti huu umejengwa na mfalme wa Moroko. Kwa mfano tumejengewa msikiti wa Mtoro, kila mtu anajua kwamba msikiti huu tumejengewa na Saidi Salim Bakhresa, na wakati unajengwa pale vibao vilionyesha kwamba Saidi Salim Bakhresa ndo mjenzi mkuu. Kwa mfano tumejengewa msikiti wa Gaddafi kule Dodoma, aliyejenga kila mtu anajua kwamba ni Gaddafi. Kwa hivyo sadaka yenye kuendelea ndiyo hiyo ambayo kila mtu anaijua. Hawa wanaofanya katika mitandao ya kijamii watu waone ni jambo zuri, sio baya, kwa sababu linahamasisha kwa mtu ambaye hana uruka ile na Mungu amempa mamilioni ya pesa, anaona aibu, jamani, kumbe hata Sharifu Majini, hata Dr. Kumbuka, hata Mwijaku, hata nani anafutulisha, kwa nini na mimi nisifanye hivyo? Tumeona juzi Ocean wale GSM wamefutulisha watu pale zaidi ya watu 500. Watu wanafurahi, wakitoka pale wanakutana. Kwanza Uislamu unapendeza, wanafurahi, wanaona kumbe Uislamu mzuri, Uislamu ndo raha namna hii. Kwa hivyo unapoitangaza kheri, tukimbilie kuitangaza kheri, ndo hiyo. Unapoitangaza kheri, kwa sababu wewe unatangaza kheri, utangazi shari, unatangaza lile jambo kama kheri. Kwa hivyo yule anayefuturisha kwa kamera anatangaza kheri, ili wengine wenye ubakhili, kwa sababu kuna watu ni nati haswa, wenye ubakhili waache ubakhili, waige. Ndio maana yake, na wala sio riha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu wale anawapa kila mwaka, wanafanya yale mambo, na mambo yanafanyaje? Mambo yanaenda. Kwa hivyo anaitangaza kheri ya kufuturisha watu, anaitangaza kheri ya kusaidia vituo yatima. Mimi nishawahi kusaidia kituo kimoja cha yatima. Mama mmoja yuko Oysterbay akaniona nasaidia kile kituo cha yatima, akanipigia simu akanambia, shekhe, nataka nikasaidie iko kituo cha yatima, nichukue watoto hawa niwasomeshe kwa gharama zangu, lakini pia nataka nijue wana tatizo gani lingine. Mimi kwa kuwa najua ni jambo la kheri na sitaki kuingia katika iana, nikampa namba za simu za yule mkurugenzi. Je, yule mama ambaye yuko Oysterbay Masaki angeona saa ngapi kama mimi ningefanya kimya kimya? Lakini amehamasika.
Watoto watano wataenda kusomeshwa na mtu mwenye kipato chake ambao ni maskini, mayatima, hawana baba wala mama. Kwa hivyo saa nyingine kheri uleta kheri, jambo la kheri litangaze kwa kheri ili watu walijue na dunia wajue. Watu ambao wako nje huko diaspora, ambao wanaishi nchi za nje, wanatusaidia sisi kwa kupitia hii mitandao yenu ya kijamii. Wanavyoingia YouTube, leo Sharifu Majini kaingia nini? Ala, kumbe kuna watu wanahitaji msaada. Yule ananipigia simu, bwana shekhe, nataka kufuturisha, nitafutie watu. Mimi nitakuita Bona ili yule mtu aone nimefuturisha, hata kama sadaka ikitoka, hata kama mimi ni kila kidogo, kwa sababu wanaruhusiwa wanaokusanya zaka pia kuchukua kidogo. Kuna namna zake za uchukuaji. Haiwezekani wewe ukusanye ufanye na vya kufanya, kwa sababu kuna sehemu nyingine utahitaji uende usafiri, usafiri una, utafanyeje? Na wewe ndo mkusanyaji. Ndio maana matajiri wakubwa wanatoa sana, kama matajiri kina nani, kina Mnifu wanatoa sana. Oil Com wanatoa sana, Camel Oil wanatoa sana, Mzee Bakhresa anatoa sana, Manji anatoa sana. Matajiri wote unaowajua wewe wanatoa, ila sema wewe havijakufikia, ila wapo ambao vinawafikia na wanaenda mpaka vijijini, wanasaidia maskini, wanasaidia wasionacho. Ndio maana unawaona matajiri wanaendelea kuwa nacho kwa sababu wanatoa. Lakini pia nawakumbusha, sabuni waiteni watu mtoe zaka. Hakuna kitu kikubwa katika maisha kama zaka. Zaka inalinda mali yako. Zaka wewe itakufanya wewe ufike mbali ukiwa mtoaji zaka. Wengi wanajisahau katika swala la zaka. Kwa hivyo anayejitangaza katika TV kwamba anafuturisha, anatoa sadaka kwa mayatima, mwache aendelee kutoa, kwa sababu tumeshaona watu wengi wanamaliza misikiti, wanamaliza madrasa na wanafanya mambo mengi sana ya kheri. Kwa hivyo lile ni jambo zuri,
Linaswihi kufanya hivi.
wala haina tabu kabisa hiyo, haina tabu.
Kwa kumalizia, tunataka tuchanganulie hapa kitu gani ambacho kinaswihi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa wanandoa wakiwa wakikifanya, na vitu gani ambavyo wanandoa wakifanya havisui ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pamoja na watu ambao wapo kwenye mahusiano ambayo si halali.
Kitu kinachoswihi kwa wanandoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufanya ibada na kumtanguliza Mungu na wasiwe na matamanio. Kitu ambacho hakiswihi kwa wanandoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana ni kutokufanya tendo la jimai la mke na mume, haiswihi kabisa. Lakini kuwa karibu, kuongea, kukumbushana maneno ya Mungu, kubadilishana mawazo ni kitu kizuri katika mwezi wa Ramadhani. Kujenga familia ni jambo zuri, lakini kitu hakiswihi ni matamanio. Mwanaume usimtamani mkeo, wala mwanamke asimtamani mumewe, haswa mchana wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani hapo ruksa mpaka pale adhana inapokaribia, watu wanapojiandaa kula daku. Naam.
Sheikh, kuna mtu labda alikuwa na kimada wake, lakini baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuingia akakaa naye mbali, lakini yule kimada uwezo wa kupata pesa ya iftari kwake imekuwa ni mtihani, lazima ampigie yule mtu ambaye aliyokuwepo naye. Je, yule mtu akituma pesa kwa huyu kimada, hii inaswi ama ni ruksa?
Hairuhusiwi. Unachotakiwa wewe ni kufunga naye ndoa tu, na haya ni masuala ya fatwa zaidi. Tujitahidi tumuone Sheikh Alhadi Kishki Muhammad Idi, ili masuala ya fatwa mara nyingi huwa anakuwa sipendi sana kuyaelezea, lakini ninachojua kumhudumia kimada haiswihi, kwa sababu yule ni mzinifu mwenzio. Kwa hiyo hapo ni sawasawa mzinifu na mzinifu wanasaidiana. Na hawa wazinifu na mzinifu mwenzie, kinachofuata ni bakola, alafu mnawaozesha. Mnawapiga bakola kwa sheria ya dini, alafu waozesheni. Na watu hii tabia acheni. Mbona mnapenda sana michepuko? Mtu si ujihalalishe tu. Kama una uwezo wa kumhudumia mwezi wa Ramadhani kimada wako, kwa nini usimuoe akaja akakupikia uji na mkaishi maisha yenye furaha? Na hii tabia mbaya sana. Kwa hiyo hizi fatwa huwa napenda mashekhe wangu wakubwa ndio wazitoe zaidi. Mimi niulize habari za majini na mambo mengineyo, basi nitakujibu vizuri. Asante.
Kuna kauli ambazo zinasema kwamba mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani majini yote huwa yanafungiwa pamoja na vitu vingine. Je, kuna ukweli gani hapa?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani mashaitani wanajikurubisha mbali, Ibilisi anajiweka mbali, lakini Ibilisi ambao wanaoasi bado wapo, kama wanadamu wanaoasi wako. Watoto wa Kiislamu mwezi huu wa Ramadhani wanakunywa pombe, wako watoto wa Kiislamu mwezi huu wa Ramadhani wanakula mchana, wako watoto wa Kiislamu mwezi huu wa Ramadhani wanafanya maasi. Kwa hivyo hawa ni mashaitani wa kibinadamu. Ukimwona mtu anafanya maasi, Ni sheitani wa kibinadamu. Kwa hivyo wanafungwa kwa sababu ya imani, ndio inakushauri fanya ama usifanye. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo hayo ndio mambo ya msingi. Izuie nafsi. Nimekwambia kufunga ni kupambana na nafsi. Chakula unakiona haukili, mwanamke unamuona haumtamani, jambo baya unaliona unakataa kulifanya. Ndio maana ya nafsi, ni vita dhidi ya nafsi, kwa sababu nafsi yako ndio inaokutuma fanya ama usifanye. Nafikiri umeelewa vizuri hapo.
Ndugu mtazamaji wa Bona TV, kama ulivyosikia darasa lilikuwa zito kidogo. Tulikuwa na Sheikh Sharif Majini na ameweza kuzungumza na ametupa mchanganuo mzima vitu gani vya kufanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na vitu gani ambavyo tunatakiwa tusivifanye ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa upande wa wasanii pamoja na sisi watu wa kawaida. Usisahau kusubscribe kule YouTube, lakini pia tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Bona TV. Mimi nilikuwa naitwa Vida, nyuma ya kamera yuko Director Alon, na hapa nilikuwa na Sheikh Sharifu Majini akiwa anatupa darasa ikiwa tunamalizia malizia katika ili kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Wa assalamu alaikum